Sote ni wa dhambi, tunang'ang'ana katika hizi dhambi ili tuweze kujizolea neema ambazo zinapaswa kutusaidia tuishi na kudumu katika wema wake Mungu Mwenyezi. Shida yetu kuu ni wengine, sio sisi. Hivyo basi tujitayarishe tukutane kwa shetani tukiwa wengi, kwa sababu hauna nafasi, sina nafasi ya kuziungama zangu, lakini nafasi ya kuelekeza vidole na kuwashutumu watu wengine, kuona ya kwamba ni watu wasiofaa. Kipindi cha Kwaresima sio cha kuangalia watu wengine, ni kipindi cha kujiangalia na kujiuliza, kama leo Mungu anaweza niita, kama leo anaweza akakuita, tutakutana wapi? If you guess, where do you think that probably there is all probabilities of meeting? Is it in heaven or hell? I'm asking you. Heaven or hell? The probability. Ni mbinguni ama ni kwa shetani? Mbinguni mna uhakika. Kwa hivyo mshene hakuna, wivu hakuna, uchoyo hakuna, ha? Ati? Ugomvi hakuna. Sasa haya yote ndio nasema tukijitafuta katika hayo, nani anaweza akasimama aseme ya kwamba I stand a chance of inheriting eternal life? Hata kuangalia tu mtu, mawazo maovu yashaingia. Sasa hata huyu Mungu alimuumba. Uzuri sio we Mungu na sio mimi. Na ndio basi ndugu zangu, tuambiwa acheni kila mmoja wetu ajirudie, kwa sababu mara nyingi ni wakati ambapo tunawatakia wenzetu yale ambayo ni mabaya, sio mazuri. Wengine wanapofaulu katika maisha hatukosi maneno. Ndio tuliambiwa kwamba mradi mdomo una mate, hauwezi ukakosa kitu ya kusema. Acheni tuyaseme ya Mungu, na ndio wewe na mimi tunatafutwa sana katika haya maisha, tuweze kujichunguza na kuomba radhi kwake Mungu Mwenyezi. Tusiwe watu ambao tunatoka katika roho ili tuweze kumalizia katika mwili, bali tutoke katika mwili ili tuweze kuambatana na roho yule ambaye atatuelekeza kuyatimiza mapenzi yake Mungu Mwenyezi kila kuchao, na tuweze kuzalisha matunda yale ambayo tutakaposimama mbele zake Mungu Mwenyezi tutakadiria hivi ndivyo tulivyofanya na maisha uliyotujalia duniani. Let us see that we become of benefit to our brothers and sisters. Let us be fruitful in our Christian vocation. It is easier. Niliona wakati ambapo tulikuwa tunatoka Pastoral Center, nilitemka mpaka Free Area na nikakuta watu wamejazana wanangojea mtu. Mama anaitwa, Mungu ni mwema, anaitwa one term. Huyo ndio niliona watu wamejazana, na hata hapa town, wale ambao pengine wametoka town wameona watu ambao walikuwa wamevalia kofia, hata kulikuwa kunanyesha hawasikii, lakini wacha inyeshe, watu wakija kanisani wataisikia vizuri sana. Sasa niambie, ni mbinguni tunaenda? Unajua hii mbinguni itakuwa yenyewe itakuwa na ndio alisema wengi wameitwa lakini wachache wataingia. Simwache tung'ang'ane sisi tuwe kati ya wale wachache watakaofanya nini? Watakaoingia, maana tutakuwa tumeyafanya mapenzi yake Mungu Mwenyezi. Sio kwetu kuelekeza ama kuwalaumu wale ambao pengine walikuwa wamevalia kofia na t-shirt za kuonyesha kwamba wanamkaribisha kiongozi wao. Ni vizuri kumkaribisha, lakini acheni tumkaribishe zaidi Yesu Kristo, yeye ambaye, unajua mimi tulipofika kwenye kituo cha 12 nikatazama Yesu ambaye alikuwa amepigiliwa misumari. Kile ambacho nimejiuliza, unapotazama msalaba na kuona mikono iliyopigiliwa misumari na miguu, alikuwa ameshikiliwa na nini kingine?
Ndio tunaweza tukasema kwa sasa ndio ilikuwa imeshika kwa hiyo mikono, na mahali ambapo amekanyaga pia maybe ni ile tu the artistic work ya kuonyesha kwamba angalau kulikuwa na kakitu alikuwa amekanyaga, lakini in the real sense ni msumari ambao ulikuwa umepigiliwa kama huu. Then the weight, niambie weight hiyo yote ambayo inashikwa na hiyo misumari mitatu, how was he feeling on that cross? And you and me seated and standing here, we still assume nothing happened. Ndugu zangu, huu msalaba tu ndio utakaoletwa. Wakatoliki wanapokufa, msalaba inaletwa mbele. Uliona huu msalaba? Ati yeye. Misumari ilikuwa mingapi? Mitatu. Ndio ilikuwa imeshika huyu, ndio ilikuwa imenishika msalabani. Ask what love Jesus demonstrated because of us. How can we repay that love? We can only repay that love by saying no to sin and evil and accepting to do the will of God. Kwa nini Yesu alikasirishwa na Mafarisayo? Kwa nini aliwatoa katika hekalu kwa kiboko? Ni kuona ya kwamba wamegeuza nyumba ya Baba kuwa nyumba ya biashara. Badala iwe nyumba ya sala ikawa ni nyumba ya biashara. Watazame wakati ambapo walimtega, ni mtu aliyepooza mkono, anawauliza, je, ni vema kutenda mema ama wema ama kutenda mabaya? Wale majamaa wananyamaza. Hata wewe kuuliza mtu, kusema tu ni vizuri kufanya